Umaskini si ajali kama utumwa na ubaguzi wa rangi umetengenezwa na wanadamu wenyewe na unaweza kuondolewa na matendo ya wanadamu wenyewe. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa basi itakuwa ni mujarab kweli kweli. Kwa wakati huu nipo na Bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mzee wa takwimu zilizotukuka kweli kweli. Habari za wakati huu?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima bwana Tuntu, sijui wewe.
Nashukuru Mungu, kheri ya mfungo.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, namshukuru Mungu. Niko vizuri.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, karibu sana kwenye media yetu kubwa hii, Mbwaduke Stats Sport Next Level.
Next level.
Hakika hapa tunafanya mambo makubwa kweli kweli.
Shukran. Shukran jazila, shukran.
Naam, tuanzie hapa.
Yeah.
Simba Sports Club mnyama amepangiwa na Al Ahly kwenye ligi ya mabingwa Afrika.
Naam. Yeah.
Kiufupi tu nahitaji kujua rank zao kwa mtazamo wa CAF zikoje kwenye timu hizi mbili.
Swali zuri sana. Kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, hapa tunapozungumza Al Ahly ndio timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Na tukumbuke wao ni mabingwa watetezi wa michuano hii. Msimu uliopita walichukua wao ubingwa. Na sasa wana pointi 72 na hivyo kuifanya ndio timu namba 1 kwa ubora barani Afrika kwa vigezo vya CAF. Simba ni timu namba 5 kwa ubora barani Afrika, wana pointi 39 na hii ni mara ya kwanza katika historia yao kama klabu, na hii ni mara ya kwanza kama taifa la Tanzania tangu tupate uhuru mwaka 1961, lakini tangu uanze utaratibu wa kuweka viwango kwa klabu kwa mujibu wa CAF, ni mara ya kwanza kwa taifa la Tanzania kuwa na timu iliyopo miongoni mwa top 5.
Ndio.
Simba ni ya 5 kwa ubora, namba 1 ni yao Al Ahly wana pointi 72, wanaofuatia ni Wydad Casablanca ya Morocco, namba 3 ni Esperance de Tunis, namba 4 ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Esperance ni ya Tunisia, lakini namba 5 ni mnyama mwekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio. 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 Ni mnyama Simba.
Sasa kwa hiyo timu hizi zinapokwenda kukutana, zinakutana timu miongoni mwa timu heavy, timu nzito barani Afrika kwa sasa. Al Ahly namba 1, Simba namba 5. Yes.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, kwa upande wa rank umeeleza vizuri kabisa, sina shaka kuhusu wewe.
Now.
Kwenye misuli, financial muscles, ukwasi, fedha, hizi timu nazo zikoje?
Yeah. Yeah. Hapa lazima tuwe wa kweli.
Ndio.
Hapa ni kama mbingu na ardhi, mashariki na magharibi. Yaani namaanisha Al Ahly wako juu mno kiukwasi, kifedha, wana utajiri mkubwa.
Kivipi?
Ni timu ambayo ndio inatajwa bara zima la Afrika, yenyewe ndio namba 1 kwa utajiri. Sawa?
Ndio.
Simba haimo katika top 3, top 5 wala top 10. Lakini Simba hivi karibuni uwekezaji uliofanyika kwa kiwango kikubwa, ikiwa na rais wa heshima Mo Dewji, wote tunafahamu Mo Dewji, yes, ni miongoni mwa matajiri vijana barani Afrika, top 10 yumo, lakini hasa utajiri ni wa kwake.
Mohamed Dewji. Ndio.
Kwa maana klabu ya Simba amejitahidi kwa kiasi kikubwa, kiasi cha fedha anazowekeza kila msimu, ukichanganya na wadhamini wengine, ukichanganya na faida ya kuwa na muundo ambao unaendelea kuboreshwa wa klabu ya Simba, unavutia zaidi wawekezaji kwa maana ya sponsors. Matokeo yake Simba hali yake si mbaya, iko vizuri. Na ndio maana unaposikia timu ya 5 kwa ubora barani Afrika, huwezi ukafika huko kama hamjawekeza vya kutosha katika kupata rasilimali watu, kwa maana wachezaji pale pa kuchezea, mabenchi ya ufundi, lakini na masuala mengine ya uendeshaji wa klabu. Kwa hiyo kifedha Simba wako vizuri, lakini Al Ahly wako vizuri sana sana sana. Ndakupa mfano.
Ndio.
Simba kwa kuonyesha kwamba yenyewe ni miongoni mwa klabu ambazo ziko vizuri kifedha katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia kwa kulinganisha na mataifa mengi ya Afrika, bajeti yake kwa msimu wa 2023-2024 kwa mujibu wa CEO Imani Kajula, ameshasikika mara kadhaa akisema ni takriban shilingi bilioni 24 za Kitanzania. Ni fedha nyingi sana. Kwa sababu kumbuka kabisa, kwa sababu kumbuka bilioni 1 kama unaamua kila siku unakula shilingi 50,000 kwa matumizi, unatumia wewe na shemeji yangu kama yupo, hujajaliwa bado.
Ni mpunga mrefu kweli kweli.
Haya basi, na bi mkubwa au na shangazi na anti na washikaji zako, kwamba kila siku unatoa 50,000.
Ndio. Ndio.
Kama una bilioni 1 basi unaweza ukaishi kwa miaka 54 na miezi 8 ufanye kazi yoyote. Wewe unakunywa juisi, wewe una safu kwenye vishikwambi, Mbwaduke Stars Sport Next Level, hakika ufanye kazi yoyote kwa sababu kila siku una uhakika kuchomoa 50,000 na utafanya hivyo kwa miaka 54 na miezi 8.
Unaangalia Mbwaduke Stats umekaa hivi kwenye kochi. Ndio.
Sasa umri wako unaujua wewe, ukiongeza na umri huo sijui itakuwaje, ndio inaisha bilioni 1. Sasa Simba bajeti yao ni bilioni 24. Nimetoka kufafanulia bilioni 1 ni nini kwa watazamaji wako wa Mbwaduke Stats Sport Next Level.
Ndio.
Sasa amishie hizo fikra, zidisha mara 24 ni bilioni 24 Simba.
Ni fedha ndefu sana.
Ndefu sana. Lakini huo urefu sana huo sasa linganisha na wanachofanya Al Ahly. Al Ahly ukitaka kujua wako vizuri kiasi gani kwenye eneo hili, vipo vitu vingi hapo, maeneo mengi vya sheria vingi, lakini twende tu kwenye wage bill, kwenye gharama za mishahara kwa wachezaji wao.
Ndio.
Na hapa naweza kukutajia wachezaji wawili tu kama mfano.
Ndio.
Wana mchezaji anaitwa Percy Tau.
Ni mchezaji anatokea upande wa kulia katika mfumo wa 4-2-3-1, hata wakicheza 4-4-2, wakicheza 4-3-3, yeye anatokea kulia.
Ndio. Ndio.
Percy Muzi Tau mchezaji kimataifa Afrika Kusini, Al Ahly walimsajili kutoka katika klabu ya Anderlecht, miongoni mwa klabu kubwa nchini Ubelgiji inayocheza ligi kuu ya Ubelgiji. Percy Muzi Tau alikuwa anashiriki ligi kuu ya Ubelgiji, wao wameenda kumchomoa, wamemleta Afrika katika timu yao kwa fedha nyingi sana.
Ndio.
Nadhani unaweza ukahisi Ubelgiji ni Ulaya, sawa, lakini mshahara wake wanaomlipa kwa sasa kwa mwezi wanamlipa dola za Kimarekani shilingi, dola za Kimarekani sio shilingi, dola za Kimarekani 100,000, ambayo kwa mbadilishano wa fedha wa Benki Kuu ya Tanzania BOT leo hii hapa tunapozungumza, dola moja ya Kimarekani ni shilingi za Kitanzania kwa mujibu wa BOT 2551 na senti 47.
Ndio.
Sasa kwa mfano hata ukiniruhusu hapa nionyeshe ni kwamba ukichukua shilingi 2000 dola shilingi 2551 na senti 47 ukazidisha kwa 100,000 dola za Kimarekani, yani hizi hapa ni shilingi za Kitanzania, utajikuta kama mtazamaji wako wa Mbwaduke Stats Sport Next Level amezidisha kwa usahihi, atapata shilingi milioni 255 za Kitanzania, lakini 147,000.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio.
Yes, 147,000 milioni hizi kwa yes.
Mtazamaji wa Mbwaduke Stats, tunaiona takwimu hizo.
Yes. Sasa hizi milioni 255 147,000 ndio mshahara wa Percy Muzi Tau. Percy Muzi Tau kwa mwezi. Hayuko peke yake. Na yeye ndo anatajwa miongoni mwa wale top earners, wanasoka wanaopata mshahara mkubwa zaidi barani Afrika. Hayuko peke yake. Yupo mchezaji anaitwa Ali Maaloul. Yeye ni beki tatu, Ali Maaloul.
Ndio.
Ali Maaloul naye mshahara wake ni kama Percy Muzi Tau. Ni mchezaji wa kimataifa wa Tunisia, ni beki tatu wa Al Ahly, ni kaka mkubwa, ana umri wa miaka 34.
Ndio.
Yeye naye mshahara wake ni dola 100,000 za Kimarekani ambazo tukizibadilisha kwa fedha za Tanzania kwa hesabu zile zile za mbadilishano wa fedha ya Benki Kuu ya Tanzania kwa leo hii, ambao dola moja ya Kimarekani ni shilingi 2551 na senti 47, utajikuta naye anapata mshahara huo wa milioni 255 147,000 kwa mwezi.
Ndio.
Sasa hawa wachezaji wawili ukitaka kujumlisha mishahara yao wawili tu utapata shilingi milioni 510 na 294,000 kwa mwezi, wachezaji wawili mishahara yao.
Ndio.
Sasa unaweza ukaona kwa maana hiyo miezi 10 je? Miezi 10 maana yake mishahara yao itakuwa bilioni 5 na milioni 100. Na hapo bado sijazidisha zile 294,000.
Mohamed Al-Shanawi yeye yukoje?
El Shenawy kwa makadirio, baadhi ya vyanzo vinaonyesha kwa wiki anapata tuseme kwa mwezi anapata kwa fedha ya Tanzania hapa ni takriban shilingi milioni 189.
Ndio.
Sasa ukichukua nayo ukijumlisha hapo utapata zaidi ya around bilioni 8 huko.
Ndio.
Sasa bilioni 8 kwa miezi 10 zile hesabu zetu, au tuseme kwa mwaka, kwa sababu ukichukua hiyo milioni 189 ukizidisha kwa 10 kwa mfano miezi 10 utapata bilioni 1 milioni 890, sio?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Yes. Lakini sasa ukijumlisha na za Percy Muzi Tau, ukijumlisha za Ali Maaloul, utajikuta ni around bilioni 10.
Al-Malul.
Bajeti ya Simba ni bilioni 24 kwa mwaka. Maana yake wachezaji hao watatu basi, Percy Muzi Tau, golikipa Mohamed El Shenawy, ukichukua na Ali Maaloul, wachezaji watatu, mishahara sio kana kwamba wanaenda kuwanunua wachezaji wapya, mishahara yao ni karibu nusu ya bajeti nzima ya mwaka ya Simba.
Mishahara yao
Kwa hiyo unaweza ukaona hapo, ndio maana niliposema mbingu na ardhi, kwa sababu sijataja hapo mishahara ya Mohamed Hani, sijataja Mohamed Almonem, sijataja Yasser Ibrahim, Anthony Modeste ambaye wamemtoa katika ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga kutoka katika klabu ya Borussia Dortmund.
ya wachezaji wengine. Antonio Modeste Dortmund.
Sasa kwa vyovyote vile wanamlipa mshahara mnono, vinginevyo angebaki huko kwa Ulaya kucheza au akaenda kwao Ufaransa, asingekosa timu ya ligi kuu ya Ujerumani hata zile nyingine zile kama FC Cologne na nyinginezo. Lakini wamemleta, sio huyo tu. Kuna mchezaji anaitwa Imam Ashur, Al Ahly wamemsajili kutoka katika ligi kuu ya Denmark. Umeshaona?
Ndio.
Lakini kuna mchezaji anaitwa El Shahat, yeye ndo anashika rekodi barani Afrika, mchezaji aliyenunuliwa kwa fedha nyingi hapa tunapozungumza ni Hussein El Shahat, mgongoni namba 14. Walimnunua kwa fedha ya Tanzania takriban shilingi bilioni 12.
Ni hela nyingi sana.
Hela nyingi sana.
Kama bilioni 1 tunakula miaka 50.
Yes. Miaka 54 na miezi 8 kwa bilioni 1.
Miezi bilioni 1.
Sasa bilioni 12 sasa. Kwa hiyo kama unaona El Shahat amenunua bilioni 12.
Ndio.
Mishahara ya wachezaji wawili Percy Tau na Ali Maâloul ni kwa mwezi ni milioni 510 na laki 294. Kwa vyovyote vile unaona kabisa Al Ahly kwenye ukwasi, kwenye swali lako la kifedha wako juu sana, na ndio maana ni klabu namba 1 kwa utajiri barani Afrika, lakini Simba haimo ndani ya top 10. Lakini kabla hatujamaliza, kwani uwanjani zinacheza fedha shekhe?
Ndio. Ndio hapo nataka kuzungumza financial muscles wako vizuri, lakini sasa tunataka twende kwenye pitch na hapa tuwagusie wale makocha.
Yeah.
Hapa namzungumzia Abdulhak Benchikha pamoja na Max Kola.
Na Benchikha, yes.
Wao falsafa zao zikoje?
Ndio. Marcel Koller, kocha wa Al Ahly raia wa Uswizi, pamoja na kocha Abdelhak Benchikha wa klabu ya Simba raia wa Algeria.
Ndio. Ndio.
Kwa ujumla tunaweza kusema falsafa zao katika kucheza zinafanana, kwa maana kwamba wao ni wa kunyumbulika, wako flexible, wanaenda kulingana na mpinzani na kujaje, lakini lengo la mechi. Lakini mpango wao mkuu, formations, ukiyafuatilia hivi karibuni, Mwalimu Abdelhak Benchikha huwa mfumo wake mama ni baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji tunasema double pivot, halafu kunakuwa na viungo watatu ushambuliaji, halafu mshambuliaji kinara mmoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa lugha nyingine ni 4 2 3 1. Lakini wakati mwingine huwa anacheza 4 3 3, yani walinzi wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu. Lakini inapobidi anatumia 4 1 4 1, yani walinzi wanne, halafu kunakuwa na single pivot, yani kiungo mmoja wa ukabaji, halafu kunakuwa na viungo wanne, halafu kuna mshambuliaji kinara mmoja.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu ni Benchikha. Marcel Koller, hivi nilivyomuelezea Benchikha kuhusiana na mifumo yake ya uchezaji, ndivyo pia anavyofanya Marcel Koller. Wakati mwingine akiamua kuwa dominant, anamiliki zaidi mpira, lakini wakati mwingine anaweza akaamua kwa mifumo hii, lakini akawa ni second best ili apate matokeo, akakuachia umiliki mpira lakini akakudhuru.
Ndio. Ndio.
Ana uwezo huu. Lakini kwa lugha nyingine mifumo inafanana, lakini kwa kukumbushia mifumo yao hii washawahi kukutana ndio juzi juzi tu hapa katika taji la Super Cup, kwa sababu tukumbuke Mwalimu Marcel Koller na klabu yake Al Ahly walitwaa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, yaani michuano hii ambayo sasa wanakutana katika robo finali.
Ndio. Ndio.
Lakini msimu uliopita Mwalimu Abdelhak Benchikha wakati huo akifundisha klabu ya USM Alger, na hapa ni kuonyesha kwamba Simba nao kifedha wako vizuri, kwa sababu Benchikha wamemtoa USM Alger Algeria, ambako msimu uliopita aliwapa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Tunakumbuka fainali alicheza na watani wa jadi wa Simba, Yanga.
Ndio. Ndio.
Kwa Mkapa USM Alger alishinda 2-1, halafu kule nchini Algeria wakafungwa 1-0, matokeo ya jumla akawa 2-2, wakatwaa ubingwa kwa sababu ya kanuni ya bao la ugenini.
Kwa kanuni. Ndio.
Wao walipata 2-1 kwa Mkapa, wakafungwa 1-0, kwa hiyo walinufaika zaidi. Ni Abdelhak Benchikha alikuwa bingwa kombe la shirikisho. Kitendo cha kuwa bingwa kombe la shirikisho maana yake kuna kupa tiketi wewe ya kuwania taji la Super Cup, linaitwa CAF Super Cup, ambalo huwa linakutanisha bingwa kombe la shirikisho na bingwa ligi ya mabingwa.
Ndio.
Kwa hiyo msimu uliopita Abdelhak Benchikha timu yake ya USM Alger ikienda kukutana na Al Ahly ya Marcel Koller huyu ambaye anaenda kukutana naye tena.
Ndio.
Walicheza kule nchini Saudi Arabia kwa sababu za kibiashara inafahamika.
Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku wanajua ilikuwaje? Abdelhak Benchikha timu yake ikiwa imetwaa taji ambalo ni inferior kulinganisha na taji la ligi ya mabingwa. Yaani kwa mujibu wa kanuni za CAF, taratibu za CAF, taji superior, taji kubwa ni ligi ya mabingwa.
Ndio. Ndio.
Halafu kwa uzito linalofuatia kwenye ngazi ya klabu ni kombe la shirikisho.
Ndio.
Benchikha na klabu yake USM Alger wakiwa na taji la pili kwa uzito la kombe la shirikisho, akakutana na bingwa wa kombe namba 1, taji namba 1 kwa uzito, ligi ya mabingwa Al Ahly ya Marcel Koller, akamfunga 1-0.
Ndio. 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 Ndio.
Ni kwa sababu gani? Siku hiyo yeye Benchikha aliamua kuwa second best team. Aliacha Al Ahly watawale mpira, wamiliki mpira, wawe na possession.
Wenyewe wanasema wewe cheza mwisho mpira uingie wavuni.
Ndio hakika aliwaachia wacheze mpira wavuni, aliweka yeye, kwa sababu wale possession waliongoza kwa zaidi ya asilimia 60, asilimia 64 walimiliki mpira.
Ndio. Ndio.
Yeye alibaki na mpira kwa asilimia 36. Lakini positions, nafasi uwanjani, maeneo muhimu, yeye Benchikha na timu yake ya USM Alger wakiwa na wachezaji wake nyota wakiwemo kina Zinedine Belaid, akina golikipa kina Osama Ben Boud, lakini mawinga kama Abdurrahman Mizian Ben Tahar ambaye sasa hivi yupo CR Belouizdad, walikamata nafasi wakashinda 1-0.
Ndio. Ndio. Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo alinyumbulika. Sasa makocha hawa wenye kunyumbulika wanakutana tena, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri, japo hujaniuliza, kwa sababu mbinu zao zinafanana kama nilivyotoka kueleza.
Ndio.
Kwa hiyo tunapozungumzia Simba na Al Ahly, Hapa napo ni eneo tamu la kuvutia, la kusisimua, la kufanya shabiki yote wa soka asikose kufuatilia mechi hii, kwa sababu inakutanisha klabu nzito, moja namba 1, nyingine namba 5.
Ndio.
Inakutanisha makocha wazito, mmoja ni miongoni mwa makocha bora watatu msimu uliopita kwa mujibu wa CAF. Huyu si mwingine ni Abdelhak Benchikha. Yeye ni miongoni mwa makocha watatu, majina yao yalitajwa kwenye podium katika ugawaji wa tuzo za mbalimbali za soka msimu uliopita.
Ndio.
Tuzo ya kocha bora ilimhusisha Abdelhak Benchikha, ilimhusisha Aliou Cisse wa timu ya taifa ya Senegal, ilimhusisha Walid Regragui wa timu ya taifa ya Morocco.
Ndio.
Regragui akaibuka kuwa kocha bora, lakini Abdelhak Benchikha alikuwa miongoni mwa top 3. Lakini ukisema kwa makocha wa klabu, basi yeye namba 1, kwa sababu wale waliotaja hawa wengine, Walid Regragui ni timu ya taifa ya Morocco.
Taifa. Ndio.
Aliou Cisse ni timu ya taifa ya Senegal. Kwa klabu alikuwa ni yeye peke yake ndiye huyu. Anakutana na Marcel Koller. Patamu hapo.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, sitaki uondoe uhondo huu, uhondo ambao upo hapa tuupeleke sehemu ya pili bwana.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Naomba nikutakie siku njema.
Shukran jazilan. Bye bye.
Naam, huyo ni Bwana Ramadhani Mbwaduke, ukimsikiliza vizuri kabisa katika utondoki uliotukuka kweli kweli. Hiyo ni sehemu ya kwanza, nikukumbushe tu usikose sehemu ya pili ambapo ndani yake tutaenda direct katika uwanja pitch. Hivyo basi kama bado unaendelea kututizama usisahau kusubscribe, like, share na kucomment ndani ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa itakuwa ni mujarab kweli kweli. Bye bye mpaka wakati mwingine.